Mpaka pale watakapokuwa tayari na kuambiwa kwamba wanafunzi hawa tayari wamehitimu na wapo tayari kwa ajili ya kwenda kutumia VAR. Tuna safari ndefu bado.
Mimi binafsi niliwahi nafikiri kuwa na mtazamo tofauti wakati tumeintroduce video assistance referee. Nakumbuka watu walikuwa TFF na bodi ya ligi walizungumza sana, na ilikuwa inaonekana ni project ambayo ingeweza kuwa implemented kwa mwanzo, kama unakumbuka, mwanzo kabisa wa ligi, lakini haikuwa hivyo kwa sababu pia nilikuwa na mashaka, na ni mashaka yangu nafikiri yamekuwa ni ya kweli, kwa sababu unajua watu ambacho hawaelewi teknolojia ya video assistance referee kwa maana ya VAR ni teknolojia ambayo inahitaji mambo mengi sana ili iweze kufanya kazi. Lakini pia ukiachana na hivyo, ni moja ya teknolojia ambazo kwenye uendeshaji wake zina gharama kubwa sana. Na nilikuwa sioni namna gani ambavyo pia sisi tunaweza tukawa tuna afford hizo gharama za mara kwa mara, kwa sababu VAR tu kwenye uwanja mmoja sio chini ya kamera 16 ambazo zile ni professional cameras ambazo zinatakiwa zifungwe. Na ukiangalia teknolojia kama teknolojia yenyewe, tukisema tuifunge na inafanya kazi, itakuwa inahusika kwenye mechi chache, si ndivyo? Kwa hiyo hatuwezi tukawa tumesolve tatizo, ingawa naelewa kwamba tutakuwa kuna hatua tumeipiga, si ndivyo? Lakini ukiachana tu na gharama zenyewe za uendeshaji wa video assistance referee, hakuna swala muhimu kama la kuruhusu expertise muweze kufanya kazi. Yaani tuna huo utaalamu wa kutosha. Hilo ndo swala la msingi. Mimi wakati tuna introduce video assistance referee nilikuwa najaribu kujiuliza na kuwauliza watu, na nafikiri mwisho wa siku na wenyewe wamekuja wamelisema hilo kwamba ni kweli inahitajika, inabidi watu pia waelekezwe vya kutosha, wapate semina nyingi ambazo ni formal kwa ajili ya kulielewa hilo, lakini kwa ajili ya kuendesha pia ile mitambo ya video assistance referee. Kwa hiyo nafikiri TFF pamoja na bodi ya ligi walitutambulisha kitu ambacho wao wenyewe pia walikuwa kwa 100% hawajajipanga. Hawajajipanga kwa maana ya kwamba hawakuwa tayari kutuletea huo mfumo rasmi and then uweze kuanza kufanya kazi. Na natamani pia kuona yani practically tutakuwa tunafanyaje, kwa sababu mpaka leo unavyoona kwa wenzetu ambao wameintroduce video assistance referee, kwa mfano tukichukulia kwenye ligi ya England, bado video assistance referee yes inaamua, lakini bado ina matatizo mengi ambayo wanapambana nayo kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaondoa.
Yeah.
Nilikuwa najaribu siku moja kufuatilia nafikiri chama cha waamuzi kile pale England kinaitwa PGMO, ambao wao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakitafuta namna bora ya kuweza kuimanage video assistance referee ili isiweze kuleta utata, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ya video assistance referee kwa wenzetu pia ni namna ambavyo imekuwa ina controversy, yani imekuwa na utata kwenye matukio ambayo wakati mwingine sisi tunaamini ili ni tukio linatakiwa liwe offside, lakini video assistance referee imeshindwa kuamua. Na unajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu pia wanazoziendesha ni binadamu. Na iliwahi kutokea nafikiri kwa mchezo wa Liverpool na Spurs ulileta malalamiko mengi sana. Ilifikia kipindi sasa watu wakaja na wakati wanafanya utafiti kujaribu kusikiliza maoni ya mashabiki wa mpira wa miguu, mashabiki waliwahi kusema kwamba ifike wakati pia zile sauti za vyumba vya ambavyo VAR, zile control rooms ziwe na ziruhusu sauti zile za majadiliano ziwe zinatoka.
VAR. Okay.
Yaani jaribu kufikiri labda kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns na Young Africans, kwenye lile tukio ambalo lilikuwa linaonekana lina controversy kubwa, kuwe na mazungumzo ambayo tungekuwa tunayasikia
Yeah. Kinazungumzwa nini kuhusiana na kile ambacho kimetokea?
nini na yale maamuzi, si ndivyo?
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo taasisi kubwa kabisa ya waamuzi pale Uingereza inajaribu kuona namna gani ambavyo inaweza ikakubaliana na hilo, lakini na matatizo mengine ambayo mashabiki wamekuwa wakidai, ingawa mashabiki baadhi kwa utafiti ilionyesha kwamba wanapenda kuona teknolojia inaendelea. Nakumbuka hata pia vilabu pale England viliwahi kupiga kura. Nafikiri klabu moja tu ya Wolves ndio ilikataa kuhusu matumizi ya video assistant referee.
Yeah. Ya VAR.
Kwa hiyo mimi naamini kwa Afrika bado tunatakiwa tufanye tafiti nyingi na tutumie mataifa mengine kama case study ya kuona changamoto za video assistance referee ni zipi. Nakumbuka iliwahi kutokea, ilikuwa mechi ya ilikuwa ni Wydad na Zamalek, I think ilikuwa finali if I'm not mistaken. Rais kipindi hicho wa CAF alikuwepo Ahmad Ahmad. VAR ilishindwa kufanya kazi, yani ilizima. Sasa unajiuliza
Kama VAR nazima. Kuna nini tena hapa?
Afrika yetu kivyetu vyetu. Kwa hiyo mimi bado naamini kuna namna bora ambayo tunaweza tukasubiri alafu tukaja tukaifanya hiyo kitu baadaye.
Kwani Kombo, hakuna haja ya kuongeza yani elimu iwe ya mara kwa mara kwa hawa waamuzi wetu, kwa maana kama tunazungumza kwamba VAR kuna wakati pia haitendi haki kama hivyo, kuna wakati haisomi, unakuta haisomi pale ambapo kuna tukio linahitaji msaada wa VAR. Kwa nini tusitegemee tu hawa hawa ambao wapo kila siku, lakini kuwe kuna semina walau kwa mwezi mara mbili kuhakikisha kwamba haya makosa ya kibinadamu yanapungua, kwa maana kile ambacho tunaamini kitakwenda kutatua kabisa tatizo hili ndio hicho hicho ambacho wakati mwingine hakisomi kabisa ama hakileti majibu ambayo ni sahihi kwetu, lakini sisi ambao tunatazama tunaona mbona hili ilipaswa kuwa hivi, ilipaswa kuwa hivi, lakini majibu ya VAR yakija yanakuja tofauti.
Yani ndio ile pale tunarudi ni binadamu. Kwa mfano, kama ulifuatilia World Cup ya Qatar, hakukuwa na makosa ya kibinadamu. Na nafikiri pia FIFA pale ndo walikuja pia baada ya kufanya utafiti waligundua kwamba pia mpira uchezwi mara nyingi kwenye zile dakika 90, na ndio maana tulikuwa tunaona mapumziko ikifika dakika 45 za kwanza wanaongeza 10. Ilikuwa ni kwenye kujaribu kuimprove, lakini pia waliimprove teknolojia ya video assistance referee wenyewe wa Qatar, na ilibidi watoe hela nyingi sana, na ndio maana ulikuwa unaona bajeti ya World Cup ile ilikuwa ni karibu dola billions karibu zinaenda 300, 250, nafikiri fika mpaka 500. Na serikali ya Qatar iliinvest sana pia kwenye eneo la maamuzi yale ya uwanjani kwenye dakika 90. Kwa hiyo ilikuwa ni teknolojia ya video assistance referee wakaiongezea na nafikiri ilikuwa ni semi automation. Kuna kampuni kubwa ya inaodeal na merchandise ilipata ile deal, ambapo kwenye ule mpira pia ndani waliongeza baadhi ya chip, waliweka kama ilikuwa ni artificial intelligence, akili mnembe kwa ajili ya kufanya maboresho ya uamuzi. Kwa hiyo kuna muda ikiwa offside ilikuwa mwamuzi hahitaji pia mpaka apate labda content yote kutoka kwa watu ambao wako kwenye vyumba kule vya mtambo wenyewe wa video assistance referee. Kwa hiyo ilirahisisha na tuliona matukio mengi yalikuwa solved kwa sababu ya namna ambavyo pia Waarabu wa Katari waliamua kuongeza improvement kwenye teknolojia ya video assistance referee. Sasa kwetu huku sisi, mimi siamini kama tuko tayari kutumia video assistance referee, kwa sababu waamuzi wetu tu wenyewe kwenye hali ya kawaida bado wana changamoto nyingi.
Ukiwa na maana gani kusema hivyo?
Yaani kuzimanage tu zile sheria 17 za mchezo wa soka yenyewe ni tatizo, ni mtihani.
Dakika 90 za kawaida ni mtihani.
Alafu tuje tuweke tena na mitambo mingine, hiyo ni changamoto kubwa.
So hakuna haja.
Kwa sasa mimi ukiniuliza, naweza nikaungana mkono na wewe kwamba aim to improve kwanza kwenye haya mazingira ya kawaida ya waamuzi yaliyopo, alafu ndo baadaye
Yaliyopo. Tutafikiria baada ya kuona hawa waamuzi wetu wamekaa kwenye mstari.
yes, kwa sababu ilifanyika, zimewahi kufanyika. Mimi nimesoma paper nyingi sana ambazo zinaelezea kuhusu video assistance referee na inaweza ikafanya kazi Afrika, kwa sababu kichwa kikubwa cha habari pale kilikuwa juu kinasema how VAR can works in Africa. Yani kwamba kwenye hizo paper nilizokuwa nasoma, je, video assistance referee inaweza kufanya kazi Afrika? Walitoa pale katika hizo paper ambazo zimefanyiwa utafiti, majibu yaliyokuja mengi yalikuwa pale yanaonyeshana ni hapana. Moja ni kwa sababu ya gharama zenyewe za uendeshaji, lakini swala hilo la expertise pamoja na education, utaalamu pamoja na elimu, utunza, yani kulikuwa na vitu vingi ambavyo vimeainishwa, lakini mimi niliondoka na makubwa mawili: gharama kubwa za uendeshaji, lakini pia swala la elimu. Ni hivyo, hayo ni mambo makubwa mawili ambayo niliondoka.